So ladies and gentlemen, kuna huyu kijana ambaye ametoka Mombasa ambaye alikuwa anafanya kazi ya security kwa kampuni fulani ya security ndani ya Doha, Qatar, ambaye alikuwa posted ama aliyekuwa sehemu ya kufanya kazi ambapo kulikuwa kuna mahali kwa kuuza spare parts, yani ile sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi kama security guard ni sehemu ambayo wanauza spare parts za magari, ambapo wale watu ambao wanaishi Qatar ama wale ambao wanajua Qatar, kuna place ambayo inaitwa Mesaieed, very far from Doha City, ni mbali, yani kuna umbali fulani hivi kutoka na kwenye city ya Doha. Na hivyo basi kule mahali ambapo alikuwa akifanya kazi ilikuwa ni rare sana, yani ni muda kidogo sana ambapo yule supervisor wake wa security alikuwa akimpitia, na kwa sababu kafanya kazi usiku mostly alikuwa supervisor haendi, lakini yeye mwenyewe alikuwa yajua wazi kabisa within a week, yani wiki ikishafika siku yoyote kati ya zile ile wiki kwenye siku 7 lazima supervisor wake atampitia, na kama yeye alivyokuwa yajua supervisor wake mostly alikuwa kila akimpitia pale alikuwa yakaa nje yampigia tu honi ama yaenda yani kumpigia honi, yani ile hooting yamhutia tu, akishapiga horn vile au jamaa yeye atoka yampele anamfungulia gate yule supervisor, gari ya nje, supervisor anaingia na sign kitabu pale, ana survey, anaangalia location, akipata iko sawa supervisor anashika njia anaenda zake. So hiyo ndio ilikuwa ni routine, na ile time ambayo supervisor alikuwa akienda kule siku zote alikuwa hamwambia kwamba yeye anaenda, kwa sababu alikuwa anamtokea ili ampate labda kuna makosa, ampe what we call the mkhalafa sijui investigation something like that, ambayo huwa ni sana sana wale security guard wakati wako kwenye kazi ama wakati wanafanya kazi, endapo watapatikana na makosa yoyote huwa wanapewa wasign ili wakatwe mshahara wao kwa sababu ya makosa ambao watakuwa wameyafanya pale mahali ambapo wanafanya kazi. So kijana wetu maskini yeye kama kawaida yake akaja siku moja akaja akasikia kweli mtu ya horn, yani alisikia mtu ya hoot yani kwa gari as in, yani akajua huyo ni supervisor automatically. So kijana wetu hata hakuwa na wasiwasi kama kawaida yake, kwa sababu mostly yasema usiku pale kwa hakuna kazi yote, kwa sababu kazi huwa inafungwa saa 3, watu anaenda naye anakaa tu pale kwa kabini yake akaangalia tu movie. So akapata gari na hutiwa, kwa sababu supervisor hampigii simu siku zote, huwa anafika pale ana hoot kama kawaida yake. So jamaa akaenda akafungua mlango, kufungua mlango tu vile afungua mlango tu yani ile aone supervisor maskini akapata ni Mapakistanizi, walikuwa ni Mapakistani watatu ambao walikuwa wamevaa kanzu ambazo zile kanzu za Mapakistani, I guess you guys you understand, wamazijua. So maskini mmoja tayari akamshika mkono, azini Mpakistani mmoja akamshika mkono akamregesha mkono nyuma, yani akamfunga mkono hivi, wakamchukua akamwambia ampeleke paka kwenye cabin. Jamaa akapelekwa paka kwenye cabin ile yake ambayo alikuwa anketi pale, na ile simu ilikuwa iko pale, ile alikuwa ameweka kimovie fulani chaendelea pale. Yule Pakistani mwingine kwa Pakistani watatu, mmoja alikuwa amemshika mkono nyuma, na alipokuwa pale ndani ile kabini yake ulikuwa kuna kamba yao ambayo ameibeba, na gate kule tayari wakameifunga. Basi wakamfunga mkono, ile kamba akamfunga mikono na nyuma hivi, wakaenda wakamchukua wakampeleka mahali ambapo kuna choo, na zile simu, ile simu yake na kale kasimu kadogo ambako ni kakazini wakakachukua pia, akaenda akampeleka mahali kwenye choo ya ile ile location, akaenda akamketisha pale na wakamuuliza funguo za ofisi fulani ziko wapi, akaulizwa kila kitu. Jamaa ikabidi aseme, kwa sababu alikuwa yapigwa vyuma mwenyewe, akasema kuna chuma fulani ambacho alikuwa nkuja wanampiga kwa mabega huko juu, wakimuuliza funguo ya store iko wapi, anampiga na nguvu mpaka alikuwa na malama hivi. No, jamaa ikabidi akaonyesha funguo, na zile funguo wakachukua jamaa wakaenda wakafungua, wakachukua mali ama spare parts ambazo zinagharimu almost alikuwa ni 17,000 Qatar riyal kulingana na ile spare, kulingana na ile audition ambayo ilikuja ikafanywa na ile kampuni ya ile magari ambayo ilikuja ikafanywa, sasa kuitaja hapa. Na maskini ikabidi sasa the following day acha niwaambie hapa, before atoke pale, immediate before atoke, wale jamaa walipopata vile vifaa wakaja wakamfungua ile kamba, walimfungua ile kamba na wakamwambia kwamba simu yako iko kwenye cabin, utaenda tukishatoka hapa ndio utaenda. So jamaa akaregesha tule mlango pale na mlango wa ile ofisi pia akauregesha. So jamaa alipotoka akapata wale Pakistani wameenda zao kweli, akachukua ile simu. Kitu cha kwanza cha kufanya jamaa ilibidi ampigie supervisor yake, akamwelezea the whole story, the whole scenario, na supervisor yake time ile ile akatoka after kama 45 minutes akawa amefika pale maskani ili aelezee ama aone whatever has happened. Na alipofika naye supervisor pia akaita polisi, polisi wakaja wakabarricade ile area pale, wakaita watu wengine wa kampuni wakaenda pia pale, wakaenda wakajionea, na wenye magari, ile kampuni ya magari pia ambayo jamaa kufanya kazi pia hano pia wakaenda wakajionea pale. So kitu ambacho ni cha kushangaza ni kwamba Polisi hawakumwachilia huyu jamaa arudi zake accommodation ama arudi zake nyumbani that night. Alipelekwa hospitali na kule hospitali akawekewa ulinzi ya kwamba lazima amalize ama lazima atibiwe pale hospitali ama angaliwe ameumia wapi, na aende akaandikishe statement ya kitu chote ambacho kimetokea. Na the big problem ama kitu cha kushangaza ni kwamba yeye ndo alikuwa mshukiwa wa kwanza, yani the first suspect alikuwa ni huyo huyo Mkenya kutoka Mombasa. Kwa hivyo wale polisi wakamchukulia yeye kama the biggest suspect ya ile issue. So akaulizwa what happened, alipoelezea kila kitu na alipoandika kila kitu, akawa anaulizwa maswali ambayo yeye mwenyewe pia alikuwa hana uwezo ya kuyajibu, kwa sababu after hivi vitu vyote vimeenea na kile kizungu wale wa Pakistan walikuwa wakifanya wakiongea sana sana kilikuwa kizungu ambacho hata sometimes mwenyewe alikuwa haelewi. Alikuwa anashika tu akiambiwa cha key key where key key where. So jamaa akawa na wakati mgumu sana, afu ukizingatia ni place ambayo haikuwa iko na kamera, si place ambayo ilikuwa iko na kamera ambazo zinamilika. Kamera yasema mwenyewe, kamera ilikuwa kwenye manager office ambapo ma customers huwa wanaenda sana sana, lakini kule place nyingine kwa haina kamera yote kabisa. So kitu ambacho kilikuwa cha kushangaza zaidi ni kwamba ofisi yake ama kampuni ya huyu kijana ile ya security ilimwachia ile kesi apigane na kesi yake mwenyewe. Yani kampuni haiku intervene ijaribu kumsaidia ama ijaribu kama kumtetea kwa polisi ama kumtetea kwa lile shirika la ujasusi ambalo lina deal na ujasusi, zinadi lile shirika ambalo linashughulikia watu kuchunguza kesi fulani ambayo imetokea. Kampuni haikumpa cha lawyer, haikumpa cha nini wala cha nini. Yeye kampuni ilimwambia tu wewe deal na hao, ukimaliza utarudi zako kazini. So the guy alijaribu sana, alijaribu sana, na maskini alipotoka kule ulijulikana baada ya kwamba wameangalia fingerprint kwa zile milango zote, wakapata zile fingerprint, wakaanza kutafuta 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 mpaka mwisho wa siku wakapata vijana wawili wa Pakistan, na walipowapata vijana kama suspect, mmoja wao alikuwa ndio the exactly person, yule mwingine alikuwa sio huyo mhusika. Alipouliza wenzake wako wapi, huyu jamaa akasema akadeclare ya kwamba wenzake walisafiri wakaenda zao Pakistan, lakini akasema ya kwamba ile deal yote ilichezwa nayo security pamoja na wale wenzake ambao walikuwa wamesafiri wameenda zake Pakistan, ya kwamba yeye alichukuliwa kama dereva tu na yeye hakumfanya chochote ile security na hakujua chochote. Kwa sababu gani? Aliambiwa kwamba tumekula deal na security fulani ambaye ni Mkenya, anafanya kazi kwa kampuni fulani na anafanya kazi sehemu fulani ambako tutaenda tutapata spare parts za magari kule, at least tutaweza kuziuza tupate hela zaidi tuende zetu nyumbani. So jamaa akawa hana namna, pia ikabidi amchomee huyu security. Security akaruka akasimamia, hakuna deal yote nilikula nao ase, yani hakuna kitu chochote ambacho tulipangana nao jamaa kabisa kivyovyote vile, lakini polisi hakuweza kumwamini kabisa, ndio maana akablokiwa in a way that akawa hawezi akasafiri nje ya nchi, na kazini akawa pia hiyo kampuni yake ya security ikawa haimpeleki kazini, imemwacha tu accommodation, kiasi ya kwamba passport yake imeshikwa na ile ID card yake pia ameachiwa, lakini masuala ya ATM ni documents zake zile ambazo zinaweza zikamfanya akatoka nje ya Qatar zilikuwa zote zimekuwa confiscated in a way that hawezi kusafiri nje ya Qatar by that time. Kikweli kesi iliendelea hivyo mpaka mwisho wa siku ikabidi kampuni yake ikaingilia kati pia, wakitaka kujua whatever ama ni nini next, kwa sababu alimaliza almost 2 years jamaa yuko tu accommodation. Watu wakao wanamtafuta wanasema basi hata afadhali arudi zake nyumbani, ama kama kuna kitu fulani ambacho kinatakikana kilipwe, tuambiwe ni pesa ngapi ambayo inahitajika ilipwe, tulipe ili akuwe released arudi zake nyumbani. Wale watu ambao walikuwa wanamshughulikia hiyo kesi yote kwa ujumla waliweza kuja na obligation ya kwamba huyu jamaa hahusiki chochote, yani huyu security ama huyu Mkenya hahusiki chochote na ile kesi nzima, hivyo basi aachiliwe free, akaregeshiwa passport yake na kampuni ikamchukua ikampeleka kazini, na baada ya miezi 3 jamaa akaitisha vacation yake ili aende zake nyumbani. Kampuni iliweza kumzuia for 6 months later, kwa sababu alikuwa anamwambia at least make sure that unaenda kazini upate chochote before uende zako nyumbani uende ukapumzike. Na jamaa alipewa vacation ya 3 months akaenda zake nyumbani, na aliporudi it's when I got this story yesterday, na nikasema lazima nilete kwenu muje muizingatie muione yote kwa pamoja. Najua watu wengi ambao wako Qatar, wale ambao wanafanya kazi kwenye hiyo kampuni ambayo naielezea sahihi, wako na hii no story ama wanajua hii story na wanajua kitu gani ambacho kimetokea. Na mimi kulingana na whatever I thought, mimi hata aliponiambia siku, yani nilimuonyesha ile kwamba na ulirudi tena hapa, yani you came back here. Aliniambia nifanyeje sasa KG? Nimerudi kwa sababu natafuta maokoto na kwa sababu jina langu limesafishika kule, nikaona sio issue. So I was like, sasa walikulipa nini baada ya kwamba walikushuku na wakakuweka ndani ama wakakuweka kifungo cha nje? Walikulipa kitu chochote ama walikucompensate chochote? Wakanambia aliambiwa afuatilie, lakini mwenyewe akaiachia kwa Kaisari, akasema mada mimi sikuwa na nia mbaya nao, na mimi nilikuwa pale nafanya kazi Nikijua wazi kabisa mimi niko pale tu na sina ukora wote, na sikutarajia hata siku moja ya kwamba kunitafuta na ukora wote, na kwa sababu hao walinishuka kwamba mimi ni mmoja wapo ambao niliorganize ili vile vitu vije vichukuliwe pale ama ile uwizi ufanyike pale, basi nimewachia Mungu, mimi sitafuata chochote na sitaki malipo yote, na niliwaambia hiyo kesi imeisha, imeisha, mimi sasa naendelea kazi. So as moment as we are talking, jamaa amerudi kazini, anaendelea kufanya kazi na ile place hafanyi tena kwenye ile place, anafanya place nyingine tofauti, lakini ile place yenye iko kuna Mpakistan mwingine naye pia aliyekuwa pale kama security guard ambaye ni Mpakistan, na akaambiwa na sheria, yani ikawekwa ya kwamba supervisor haruhusiwi kwenda pale at any time before kumpigia simu yule jamaa. So I know, I do understand for those who are working as a security guards, especially those who are working at night shift, they can understand me na wanaweza wakanielewa kitu gani ambacho nakiongelelea, vile ambavyo some of the supervisors ama some of the people who are patrolling to the sites ambazo maguards wanafanya kazi, some of them wako na ile intention ya kuwashika wakifanya makosa, ili hao pia wakisha report kwa head office waonekane kambe kama hao pia wanafanya kazi ambayo ni bora zaidi, kwa sababu you do understand that hata those people who are supervisors in Qatar ama those people who are supervisors in security companies, most of them sana sana wanataka kuongezwa cheo baada ya kwamba wamereport cases kadha wa kadha kwa ofisi, ndo wanaonekana wanafanya kazi, na wasiporipoti kesi yoyote inaonekana kwamba hawafanyi kazi yao sahihi. And that's why most of them wakienda location kama vile wao hawataki kupigia simu yule guard kumwambia kwamba oya, mi naja bana, toka tuonane na vitu kama vile. They just want to go there kama ki sniper yani, ili ampate kwa makosa amripoti. Na hicho ndo kitu ambacho kilimfanya huyu jamaa kikamramba, kwa sababu alienda akafungua mlango akidhania ya kwamba automatically huyo ni supervisor wangu, kwa hivyo hakuna story yote. Na I'll advise some of the security guards ama I'll advise those people working in Qatar ya kwamba we do understand that ni security cases ama kesi za wizi Qatar ni rare, 100% ni rare, ni ngumu ifanyike. Yani mpaka Qatar uibiwe simu ama uibiwe chochote ama uibiwe kitu fulani ni ngumu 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 sana, ama kesi kama hii ni ngumu sana, na kesi kama hizi hauwezi ukazipata kwa national television ya Qatar ama kwa magazeti ya Qatar, hawezi ukakubali kupublish vitu kama hivi. But the real thing ambayo iko ni kwamba kunao ambao baadhi yao ni wakora wa chini ya maji ambao wanafanya vituko wako. Yes, I do. Mimi nakwambia tu reality. So mi kitu ambacho naweza kusema, you be very careful, kwa sababu tunajua siku hizi hakuna mtu ambaye unaweza ukamwona hivi na ukasema kwamba huyu ni mbaya ama huyu ni mzuri. Kitu cha msingi nafikiri ni kuwa tu makini kwa kila kitu ambacho mtu nakifanya, na siku zote usiamini mtu yoyote yule, hata kama ametoka nchi yako ya Kenya, kwa sababu unaweza kadhania huyo huyo ambaye Mkenya, ama unadhania kambe kama huyu ni Mkenya mwenzangu hawezi nifanyia ubaya, lakini huyo huyo ambaye unadhania kambe kama hawezi kukufanyia ubaya, huyo huyo ndo akakufanyia ubaya ambao akakufanyia ukajutia maisha yako yote. Na hakuna kitu kibaya kama kufanyiwa ubaya na mtu unayemjua zaidi, kwa sababu huyu unayemjua zaidi atakufanya wewe roho yako iume zaidi, kwa sababu haukudhania kama ipo siku ambayo anaweza kukufanyia kile kitu ambacho amekufanyia, kuliko kufanyiwa kitu kibaya na mtu ambaye humjui. Utasahau haraka na utajua kabisa yule ni mkora, so utakuwa na ile mentality ya kwamba mkora amenifanyia, ama yule kwa tu mkora amenifanyia, na utageuza mtaa ama utageuza njia zako ili usipatane na wakora kama wale wale tena. So it's a very ni story ambayo mimi mwenyewe ilinishika na nikasema I have to be open to you guys, mujue kitu gani ambacho kinaendelea, na sio rahisi pia kufanya kazi nje kama though. Unajua kuna watu wengine walikuwa wanasema kwamba afadhali wale watu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, especially those ladies who are working as house managers, walikuwa na ile mentality ya kusema afadhali nyinyi ambao mnafanya kazi nje mna raha. Hakuna raha pia kule nje. Kule nje ni kujitahidi, kwa sababu kuna temptations nyingi sana ambazo watu wa kule nje wanapatana nazo in a way that mpaka watu wengine wanashindwa mpaka kusave pesa zao ambazo wanataka kusave ili wakafanya jambo nyumbani. Wanatamani mara 20 wapate kazi ambayo itawafanya wawe hawana movement za huku na huku. So pale ambapo upo, shukuru Mungu pale ambapo upo, na uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu pale ambapo upo akupe zaidi, ama akupe yani akuwezeshe uendelee kupata kile ambacho nakipata ili kikakusaidie wakati ukisharudi zako nyumbani. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.